Mungu Baba, Mungu Mtakatifu, naja mbele zako Bwana asubuhi ya leo Kristo, nikiliinua jina lako Jehova, sababu Mungu ya uhai ambao Mungu umenipa. Asanti kwa sababu Mungu ya hii channel Kristo, naomba ukaibariki Bwana, naomba Mungu ukaitenda wema Kristo, wale ambao wananisikiza Bwana, naomba Mungu ukawabariki, ukawatenda wema Bwana. Mungu inua mzazi aliye mahali hapa Kristo, inua Bwana wa majeshi kijana aliye mahali hapa Bwana, inua taifa letu la Kenya Bwana. Naomba baraka yako Kristo ikawa juu ya maisha yetu Bwana. Jehova Jire, napinga anga ya mwovu. Tunapoenda kufunzwa nawe Bwana, tufungue masikio ya kiroho Jehova, tufungue kushika neno lako Mungu. Neno lako ni taa Mungu ya miguu yetu Kristo. Neno lako ndio huwa linatuongoza kila mahali Bwana. Neno lako ndio huwa linatufanya Kristo tunakuwa Mungu tuko sawasawa. Baba, naomba Mungu neno lako Jehova lisianguke hivyo na kukurudia bure, mbali Mungu likawa msaada kwenye maisha yetu. Na ni kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu naomba na kushukuru milele. Amina. Okay, Bwana asifiwe. Popote ambapo ulipo, nataka nikusalimie kwa jina la Yesu, nikwambie kwamba nakupenda na kuheshimu kwa sababu ya upendo huu wa Yesu Kristo. Huwa ninazidi kukuombea kwa kila wakati, huwa ninazidi kila wakati kukushauri kupitia neno la Mungu, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa upendo, ni Mungu ambaye hujali wale ambao wanampenda, ni Mungu ambaye huwa anashughulikia maisha ya kila mmoja kwa kila siku. Na asubuhi ya leo majina yangu naitwa John Njenga Gishumbi. Hapa tuko katika John Kipawa Media. Zote twabarikiwa kupitia neno la Mungu ambalo ameandaa kutuongelesha nalo asubuhi ya leo. Na asubuhi ya leo nataka tuende tujifunze, na ni vizuri sana wakati ambapo unakutana na huu ujumbe, tafadhali kuwa wa kutazama. Jaribu kwa kila wakati usubscribe na ucomment na pia ushare kwenye marafiki, na Mungu wa mbingu atakubariki. Sisi zote tumeumbwa na Mungu mmoja, kwa hivyo tunastahili kwa kila wakati tuzidi kutiana moyo, tuzidi kuombeana, tuzidi kushauriana, na Mungu wa mbingu atatutenda wema. Asubuhi ya leo tutasoma neno la Mungu katika kitabu ambacho ni Kumbu Kumbu la Torati. Kumbu Kumbu la Torati 28 kuanzia mstari wa kwanza. Kumbu Kumbu la Torati kuanzia mstari wa kwanza, 28 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema vizuri sana, nitasoma. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia, na baraka hizi zote zitakujalia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Atakubarikia mjini, atakubarikia na mashambani, atakubarikia uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako, watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba.
Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake kama alivyokuapia, utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake. Na mataifa yote ya duniani watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako. Bwana atakufanya uwe na wingi wa heri katika uzao wa tumbo lako na uzao wa wanyama wako wa mifugo na uzao wa nchi yako katika nchi Bwana aliwaapia baba zako kwamba atakupa. Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kukubarikia kazi yote ya mkono wako. Nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Bwana atakufanya kuwa kichwa, wala si mkia, nawe utakuwa juu tu, wala hui chini, utakapoyasikiza maagizo ya Bwana Mungu wako nikuagizayo hivi leo kuyaangalia na kufanya. Msipogeuka katika maneno niwaamuruyo leo kwa lolote, kwenda mkono wa kuume wala kushoto, kwa kuifuata miungu mingine na kuitumikia. Basi Bwana aweze kupewa sifa. Asubuhi ya leo ni vizuri sana tuende tukajifunze neno la Mungu ambalo linatuongelesha kuhusu kutii sauti ya Bwana. Tunaona ya kwamba wakati ambapo tutakuwa tukitii sauti ya Bwana, Mungu ambaye alituumba, Mungu ambaye ametuweka hai, Mungu ambaye alikusanya njia zote zile, akatumia neno lake na akawa ameweka vitu ambavyo aliviweka hapa duniani, akawa amechukua tope na kumtengeneza mwanadamu na kuwa amempulizia pumzi ya uhai kwenye pua lake. Huyo anatupa tumaini wakati ambapo sisi tutasikiza sauti yake na kuyafuata maagizo yake. Ona hili tumaini ambalo anatuonesha asubuhi ya leo. Ona hili tumaini ambalo anatuonesha ya kwamba wakati ambapo tutatii sauti yake, yeye atatufanya kuwa taifa kubwa. Yeye atatufanya kuwa taifa ambalo ni taifa ambalo ni taifa tukufu, taifa ambalo ni la heshima, taifa ambalo lina utakatifu ndani. Tazama baraka ambayo atakayoifanya kwenye maisha yetu, ya kuwa ya kwamba katika maisha yetu baraka na miji yetu itakuwa imebarikiwa. Kazi ambayo tumekuwa tukitenda katika biashara zetu, katika mashamba yetu, katika mifugo yetu, Mungu ataleta baraka hapo kwenye maisha yetu ikiwa tutakuwa tunatii sauti ya Mungu, ikiwa tutafuata maagizo yake. Mungu ataachilia baraka na atafanya hizi vitu vyote viachilie baraka kwenye maisha ambayo sisi tunaishi, kwenye njia ambazo sisi tunatembelea. Tazama wapendwa, Atafanya pia mifugo yetu ikawa na mazao mengi. Kila kitu ambacho kinatuhusu kitakuwa cha baraka. Hata kikapu ambacho kwa kila wakati wewe umekuwa ukitamani kiwe na kitu, mfuko wako Mungu atafanya uwe ukiwa tena, nyumba yako haitakuwa ukiwa tena. Mungu ataachilia baraka kwenye kikapu chako, hakitakuwa kitupu tena, hautakuwa wa kulala njaa tena, hautakuwa wa kukosa fedha kwenye maisha yako. Mungu ataachilia baraka kwenye maisha yako ambayo wewe unaishi, na Bwana atakuinua. Bwana atafanya maisha yako wakati wowote wewe, wakati ambapo unaenda kwenye hizo shughuli ambazo huwa unaenda kwa kila wakati, hizo shughuli ambazo huwa unaenda, kama wewe huwa unaenda kufanya kazi kwenye shamba lako, kama huwa unaenda kutunza mifugo yako, kama huwa unaenda kufanya kazi kwenye biashara yako, Mungu atafanya ukitoka na ukirudi, basi uwe na baraka, basi uwe umeinuliwa kwenye maisha yako. Atafanya uinuke kwenye maisha yako, atafanya tumaini liwe kwenye maisha yako. Yeye mwenyewe ataachilia baraka kwenye maisha yako. Hautarudi jinsi ambavyo ulitoka, hata kama hauna fedha, hata kama unafikiria ya kwamba utafunga biashara, Mungu atakuinua kwenye kiwango kingine na atakufanya basi wewe uweze kuinuka. Na hebu tazama lile tumaini ambalo anatupa asubuhi ya leo. Anatuonesha vizuri sana kwenye maisha yetu ya kuwa ya kwamba adui ambao wamekuwa wakipingana nasi na wanakuwa hawataki tuinuke. Hebu tazama wakati ambapo watakuwa wakiinuka, wakitumia njia moja na ili waweze kutumaliza. Naye atafanya njia saba kuwatawanya. Yeye atawatawanya na ili wewe uinuke, na ili wewe uitwe mbarikiwa, na ili wewe baraka yako iweze kuidhirika, na ili wewe ukiwa mzazi usiwe wa kuaibika, na ili wewe ukiwa kijana usiwe wa kuaibika. Yeye atawatawanya hao adui zako, yeye atawatawanya hao ambao wanaharibu kesho yako. Atakata njia ambazo zitakapo basi badilisha mambo ambaye adui zako wanapanga na ili waweze wakakumaliza wewe. Mungu atafanya njia ambazo basi hao wenyewe watashangaa, hao wenyewe watajua ya kwamba Mungu wako ana kibali na nguvu za ajabu. Na tunaangalia vizuri sana, tunaona ya kwamba Mungu yeye mwenyewe basi atakuwa akiamuru baraka ije juu yako wewe. Mungu ataamuru katika ghala yako basi iweze kuwa na kitu, iweze kuwa na chakula. Mungu ataamuru baraka ije katika maisha yako, na ili wageni ambao watakao kutembelea wewe wasije wakapata kwenye boma lako hakuna chochote, ushuhuda wa aibu. Mungu ataamuru ya kwamba baraka ishuke kwenye maisha yako, na ili aibu iweze kuondoka kwenye maisha ambayo basi wewe unayoishi. Mungu atafanya basi wewe uwe taifa kubwa. Mungu atafanya baraka iweze kushuka katika familia yako, katika watoto wako, katika wazazi wako, katika nchi ambayo tunaishi, nchi hii ambayo tuko, nchi ya Kenya.
Mungu ataamuru wakati huu ambapo kunakuwa na magumu ambayo tunayoyapitia, wakati ambapo tutatii sauti ya Mungu, wakati ambapo tutafuata maagizo ya Mungu, Mungu atatufanya basi kuwa taifa kubwa. Mungu atafanya basi tuweze kuwa tumeinuka katika taifa letu la Kenya. Na hebu tazama viapo ambavyo atakuwa anaapa kwa sababu ya watu ambao watakuwa wanashika neno lake. Hebu tazama viapo ambazo atakuwa akiapa kwa sababu ya nchi yetu ya Kenya, kwa sababu ya watoto wa Mungu ambao wanatii sauti yake, kwa sababu ya watoto wa Mungu ambao wanasikiza kile ambacho yeye anatenda, kwa sababu ya kuwa wamesikiza sauti yake na kufuata neno lake. Ikiwa anasema ya kwamba tunastahili basi tufuate njia zake, tunastahili basi tuwe waaminifu mbele zake, Mungu atafanya hivyo viapo ambavyo yeye ameandika kupitia neno lake, na kuwa ya kwamba basi tutapata kibali kwenye maisha yetu, tutakuwa taifa kubwa sana, tutainuka kwenye maisha yetu. Na hebu tazama wapendwa, atafanya mataifa yote wa dunia, mataifa yote ya dunia basi ambayo inaitanishwa na jina lake, basi hebu tazama wapendwa, itajua ya kwamba Mungu yupo, itajua ya kwamba wewe ni mbarikiwa. Hata hebu tazama hofu ikitembea kwa juu ya taifa kwa sababu ya jinsi ambavyo basi Mungu ameoneshana ya kuwa ya kwamba yeye basi jina lake ni jina kuu sana, jina lake ni jina ambalo lina la kushangaza sana. Yeye anatenda mambo ambayo katika dunia hakuna yoyote basi anaweza akayatenda. Na hebu tazama wapendwa, yeye mwenyewe atafanya basi baraka hiyo ikashuka kwenye tumbo lako, baraka hiyo ikashuka kwenye uzao wa mifugo yako, baraka hiyo ikashuka kwenye nchi yako, baraka hiyo ikashuka basi kwenye wazazi wako, baraka hiyo itashuka kwenye maisha yako wapendwa, na maisha ya wapendwa itakuwa ya heshima. Basi hebu tazama ameapa juu ya maisha yako. Hebu tazama ameapa kwa sababu ya baba zetu. Ameapa tangu mwanzo ya kuwa ya kwamba basi hatatuacha hivyo. Basi hebu tazama akituonesha vizuri sana jinsi ambavyo atatufunulia basi hazina nzuri sana, hazina ambayo ni ya baraka, hazina ambayo ni mbingu, hazina ambayo basi itakuwa ni ya kutoa mvua ya nchi yako wewe wakati wowote, wakati ambapo wewe basi unahitaji basi mvua, yeye atakuwa anafanya upate mvua, na kazi ya mikono yako itakuwa ya baraka. Kazi ya mikono yako haitakuwa ya kuharibika. Hebu tazama, anatuonesha vizuri sana ya kuwa ya kwamba wewe utakopesha kwenye maisha yako, wewe utakopesha mataifa mengi sana, lakini wewe hautakuwa wa kukopa, wewe hautakuwa wa kukopa, wewe hautakuwa wa kuombaomba, kwa sababu Mungu atafanya baraka kwenye maisha yako, na basi utakuwa kichwa na wala hautakuwa mkia. Wewe hautakuwa wa mwisho. Mungu atakuweka wa kwanza kwenye maisha yako wapendwa. Mungu atakuweka juu tu kwa kila wakati. Mungu atakuweka juu katika maisha yako. Mungu atakuweka juu katika familia yenu. Mungu atakuweka juu katika kanisa lenu. Mungu atakuweka juu katika marafiki wenzako. Mungu atakuweka juu Ushirikiano wako naye. Mungu atakuweka juu katika ushirikiano wako na marafiki wenzako. Mungu atakuweka juu kwa kila wakati. Mungu atafanya basi uwe wa kuheshimika. Mungu atakufanya basi uwe taifa ambalo ni teule. Mungu atakufanya basi uwe taifa ambalo ni la heshima sana. Na kitu ambacho wewe utakachokifanya basi ni kuelewa vizuri sana. Njia tu nzuri wakati wowote ni kutii sauti ya Bwana, ni kusikiza maagizo ya Bwana Mungu wako jinsi ambavyo anakuagiza. Wakati anakuagiza hivi leo, fanya vile ambavyo anakuagiza wewe. Na basi neno la Mungu linatuonesha vizuri sana taifa letu la Kenya, watu wa dunia ambalo Mungu aliliumba na basi akawa ametutengeneza sisi na kutuweka hapo. Ebu tazama wapendwa, neno la Mungu linatuonesha vizuri sana, tusipogeuka Mungu basi naye ataamuru leo hivi, ataamuru katika maisha yetu basi kwenda mkono wa kuume wala wa kushoto kwa kuifuata miungu mingine na kuitumikia. Basi hebu tazama wapendwa, tusiwe na miungu mingine, tusiabudu miungu ya hapa duniani, tusiabudu mambo ambayo hayataleta utukufu kwake, na ili baraka hii isije ikabadilika, na hii baraka isije ikapotea kwenye maisha yetu, ikakosa kufika kwenye maisha yetu, ikakosa kufanikisha watoto wetu, ikakosa kufikisha kesho yetu. Lazima tuchukue uamuzi huo basi, na tujue ya kwamba Mungu anahitaji uaminifu wetu. Mungu anahitaji tusikize sauti yake, na ni vizuri sana wapendwa na nchi yetu ya Kenya, tufuate yale ambayo Mungu anataka, na ili baraka ya Mungu ije katika maisha yetu. Na tuombe. Bwana Mungu uliyeumba mbingu na nchi, nashukuru jina lako Bwana, nasema ni asanti kwa kutufunza neno lako Kristo. Asanti kwenye hii channel Kristo. Bwana, naomba ukabariki Bwana Mungu, ukainua kiwango kingine Kristo. Mungu, John Kipawa TV ni ya baraka, hii ni ya mafanikio katika jina la Yesu. Naomba ikaachilia baraka kwenye maisha yetu Bwana. Bariki Mungu mioyo yetu Kristo, na tujue kuwa waaminifu na kusikiza sauti yako Kristo. Bariki taifa letu Bwana, bariki walio diaspora Mungu, bariki wazazi wetu Bwana, bariki watoto wetu Kristo, bariki majirani Bwana. Mungu, tupe Bwana kukufahamu vyema, tupe Bwana kukuelewa Kristo. Tuomba Mungu ukatukumbuka na ukatuteua Kristo, tukawa taifa teule, tukajua Mungu kuwa waaminifu mbele zako, tuinue juu ya kiwango kingine Bwana, na tutalishukuru jina lako Kristo. Asanti kwa sababu Mungu ya mioyo yetu, naomba ukatusaidia Bwana, naomba ukatupa kutuelimisha, naomba ukatupa nguvu kwenye mioyo yetu Kristo. Yale ambayo tunaweza tenda yakiwa dhambi, Mungu ninailaani katika jina la Yesu. Napinga hila zote za yule muovu, na laani la sauti za kuturudisha nyuma, na laani sauti za kufanya ndoto zetu zisitimie. Mungu, timiza ndoto zetu Bwana. Mungu, timiza maombi yetu Kristo. Tujibu katika maisha yetu. Jibu wazazi wetu Bwana, jibu watoto wetu Kristo, jibu Mungu dada Mungu ambao tumezaliwa nao pamoja. Jibu taifa letu la Kenya Bwana. Jibu nchi ambazo ni tofauti Jehova. Mungu, walioko umbali wajibu Kristo, walioko kwenye mashida wakumbuke Bwana, watoto wako wanaweka tumaini kwako Kristo, na ni kwa jina la Baba na la Mwana Roho Mtakatifu naomba na kushukuru milele, amina.
Mungu akubariki na akutende wema, akuinue katika kiwango kingine na kuitishia baraka ya Mwenyezi Mungu ikakuinua, ikakupa upenyo na kuombea katika kazi ambayo unayoifanya. Uzao wa tumbo lako uwe wa baraka, hata kama umekuwa saa zingine ukiona hakuna mafanikio, natangaza roho ya mafanikio katika jina la Yesu. Mungu akutende wema, Mungu akufungue mahali ambapo umefungwa, laana za dunia zikuache katika jina la Yesu, na ili wewe uwe mfanikiwa, na ili wewe uwe mbarikiwa, na kuitishia baraka wewe pamoja na familia yako, wewe pamoja na familia yenu, wewe pamoja na wazazi wako. Mungu akutende wema na abariki hii channel kwa jina la Yesu. Ukinihitaji unaweza niongelesha kwa 0798567327. Ukinihitaji unaweza piga 0798567327. John Kipawa Media, hapa ndio mahali ambapo huwa tunabarikiwa kwa jina la Yesu. Ninawapenda, tuzidi kuombeana, tuzidi kushauriana, na Mungu wa mbingu atatutenda wema kwa jina la Yesu. Fuata hapo, subscribe, share, comment, watch mara kwa mara kwa jina la Yesu, na Mungu atakutenda wema. Amen.